Today we are going to talk about what is really happening to us ladies, to the men out there. So sijui shida ni gani? Shida ni society, shida ni wazazi, shida ni sisi wasichana, ama shida ni wanaume? The scenario ambayo ilifanyika pale Roysambu. Nikianza na wewe Jojo Tyra.
Yes.
Hamjambo, karibu ndani ya Jalango TV ambapo tunawaletea Jalango TV Talks.
Mm-hmm.
Nami Jitabi Suleiman. Na basi niko na watu amazing ndani ya nyumba ambao watajitambulisha mwanzo.
Basi ni ladies first. Eh? Mi ni
Of
Ladies first.
gentleman. Mi ni gentleman.
course.
Sawa.
I
I'm a gentleman.
Ladies first.
know. Mama taught right.
Eh? Na by the way, mi ni Mjaluo pia.
Bas, you see? You see?
Wajaluo in the house, okay.
Right. Mi najulikana kama Jojo Tyra.
Jojo Tyra here.
Mm-hmm.
Na mi naitwa Dantos ama unaweza niita Mr. Ubuya.
Ama tunaweza kuita
Ama
Zote ni
kwako.
Mjaluo.
Ah, usitumie Mjaluo, hapana. Hapana. Niite tu Mr. Ubuya ama Dantos.
Ama unaweza tuita kwako.
Hapana.
Iko.
Msikuje kwangu. Msikuje kwangu.
Alright, now welcome to Jalango TV. Asanteni tena sana for kukubali my invite for you guys to be here today. Hao wote wawili nimewatoa Daystar University.
Yeah.
Alright? Je.
Ooh.
Kuna mambo mengi ambayo by the way yamekuwa yakifanyika.
Mm-hmm. Yeah.
So one of it was there in Roysambu.
Right.
That stuff ilinikula akili tena sana. Kwa mtu mwenye alikuwa anatazama, you could watch it while crying. Juu sasa tumefikia wapi hapa sasa? So today we are going to talk about what is really happening to us ladies, to the men out there. So sijui shida ni gani? Shida ni society, shida ni wazazi, shida ni sisi wasichana, ama shida ni wanaume? The scenario ambayo ilifanyika pale Roysambu. Nikianza na wewe Jojo Tyra.
Yes.
What is your view yako kwanza kwenye hiyo story?
First of all, naongea Kiswahili ama vipi?
Kijaluo,
Naongea
Hata nilikuwa naanza kuwa na stress, napiga
Kikisii, Kimeru.
I know.
hesabu nitaanzaje, nilikuwa na internalize.
Unajiambia where should I start? But anyway, for hiyo incident imefanyika leo. Was it today? Yeah. Yesterday, right? Yeah. I can say shida ni, I think it's more of a person. Siwezi sema ati ni mwanamke ama ni mwanaume. There's a lot more behind the story. So tunaweza kuwa tumeambiwa ndio hii story hapa. This is the story, but behind every story there's a background. So yeah, but for this case I feel like the men have issues because tumekuwa tukireceive very many cases za ladies being killed in Airbnbs because that is what's trending. Yeah, sahi watu wanauliwa kwa Airbnb. So I feel like men have issues, deeper issues, and I think they should be talked to.
My Jaluo, my Dantos, what do you think?
First of all, nafurahia umesema men out there. Hapa ndani mimi na director tuko sawa. Sisi ni wazuri kabisa by the way.
You're inside. You're inside.
Mi na director we are inside. But kenye inaendelea
Okay.
Mm-hmm.
it's something serious. Kama ukiangalia the first incidents yenye ili happen, a lot of people walikame out wakasema they know him, alikuwa na issues from way back.
Yeah.
Ile ya John Matara.
Mm-hmm.
Ehe.
So alikuwa na issues from way back.
Way be, yeah.
Huyu pia tunangoja tujue ni nani, utasikia maybe kuna issues from way back.
Mm-hmm. From way behind. Exactly.
Haiwezi kuwa ati ni kitu imeanza saa hii, ni kitu maybe mtu kuna something ina lead to hapo.
Mm. Yeah, definitely.
So naweza sema, siwezi sema ni shida ya any gender, but ni venye Jojo amesema tu, it's personal.
Yeah.
Ni personal. Venye kila msee anaji like lifestyle ya kila mtu ndo sasa ina determine like personality yako ndio ina determine.
Mm.
Lakini sasa, why do men really fake? Why do men have to fake? Maana mbona kama unajua uko na nyumba ya nyasi, uko na nyumba ya matope, mbona usinipeleke kwenye hiyo nyumba? Why do you have to lie? Airbnb, my lovely wife, my lovely girlfriend, my lovely abujubuju, it is mine.
Mm-hmm. Yeah.
Why do you men have that? Eh? Kale kaulimi ka kudanganya danganya.
Because I've okay.
What is really happening? Why can't men be just proud of themselves?
Okay, personally,
Mm-hmm.
okay, mi sidanganyi, but acha ni try ku bring out why they do that. Ni ile like ladies nowadays wako na like high standards, na sisi kama guys we are trying to keep up with that.
Mm-hmm. Yeah.
At least unajua usipo keep up utabaki bure, you'll be alone.
Yeah. Right.
So inabidi you fake it
Till you make it.
Till you make it.
Exactly.
Yeah.
So inabidi tudanganye. Penye mtatushika ni sawa, tuta explain, lakini sasa for now, for it to work, acha ikuwe to build something, ndo sasa ukinigundua itakuwa ngumu sana kuniacha.
Yeah, and I can also say, apart from your ku keep up, I feel like when men take you to an Airbnb ama lodging, they feel like if they take you to their personal homes, watakuwa vulnerable to you. In what sense? Dem ukishajua chali yako anaishi place fulani na fulani, so you'll always make visits. Yeah, and maybe he doesn't want that.
Yeah.
Ama utakuwa una, yani we women are clingy to men. When you want a guy, you want to keep staying with that guy, and men are not as clingy as we are. So I think they tend to avoid that. Yeah.
Having the surprise visits over there and everything.
Exactly. Exactly. Eh.
But does money really talk? Does money talk?
Oh, in what sense?
Does money talk in a relationship?
Hey, yes, it does.
Kuna
Money talks.
Because huyu msichana to a point, ilifika to a point anachukuliwa to that Airbnb. Money ilikuwa involved or it was just love?
Okay. Are we talking about huyu wa jana ama tunaongelea?
Generally, definitely.
All right.
But sasa nataka we just
Okay, from whatever we followed through kesi ya Matara, he's been targeting girls who have money. So I don't feel like it's money issues or anything.
Yeah.
The girl was just trying to find happiness, right? Maybe she was trying to find a boyfriend. Mtu mwenye anaweza ona kawa anapelekana mahali, you get?
Manze.
Because for a guy to approach a lady with her own money, so inamaanisha kuna standard fulani amefika, una get? So this lady does not need a boy. The lady needs a man. So approach ya huu Matara maybe was like a man.
Like
So si dem anaona enyewe, maybe we could take each other somewhere.
Tofauti ya boy na a man ni gani? Mara anasema I want a gentleman, I want a man, mara ni boy. Tofauti kwa you know that?
Hiyo sasa mimi nataka sasa Jojo atuelezee juu kuna tofauti, lakini sasa Jojo atuelezee juu sasa mimi najicategorize as man.
Hem Jojo tuambie, kuna tofauti? Ehe. Wewe sema mando mando mbaya.
Hey, man, ni vipi?
Hem
Oh,
Eh.
tuambie.
okay.
All right. Hey, akini mnaniweka kwa
We want to know gentleman, man, boy.
All right.
Ama boy ni wale wenye hawajatairia.
No, not necessarily.
Ehe.
A man ni msee anajitambua, ni msee anaweza take care of you. A boy ni mtu bado anajaribu kujitambua, hata the way anakuapproach una feel tu ni boy.
Sip some water, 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 sip some water.
One, eh? Hmm? Wisdom imeangushwa hapo.
Hiyo ni wisdom. Hiyo ni kali.
Akikupiga mistari, you know when a gentleman hits on you, you'll know this is a gentleman.
Ja. Ehe.
Like hata venye the whole process nini, but chali boy akikukatia, a boy, yeah, akikukatia una, yani there's unacheka badala ya ku take him seriously. Sijui kama unanielewa.
Tunakuget.
Yeah.
Na gentleman?
So what a man, okay, a man is also a gentleman.
Ehe.
Okay? A boy ni mtu yani, yes, unaweza kuwa man, but you are a boy.
Okay.
You can be 30 but you still behave like a boy. Yeah.
But now the scenario of this Roysambu girl, tukiachana na the gentleman and man stuff, watu wanasema kwamba ni rituals. Do
Hii
Yeah.
you believe in that?
okay.
Juu hiyo mwili imekatwa katwa wasi.
Hiyo kukatakatwa inaonyesha yenyewe ni rituals.
That body.
Because hakuna mtu in his right senses anaweza okay, essence ya kwenda Airbnb first of all, for me nachukulia ni kama ilikuwa ni to have fun ama to enjoy each other's company.
Yeah. Exactly.
So ukifika hapo
Eh? Eh? Fun. Fun in which angle? Fun gani?
Na
To have intimate sex.
Something like that.
yeah.
Yeah.
Sasa
Something like that, or that is it?
That is it.
that is it, because ingekuwa maybe alikuwa anataka conversations, angempeleka kwake, kwa nyumba yake.
Ehe.
Right?
Sasa kumpeleka Airbnb, by the way, mi personally naona ningekuwa agenda yenu, ni mtu ananipeleka Airbnb, hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag because mbona usinipeleke kwako?
True.
Na kuna kwako, huyu ni mtu ako na kwake anakupeleka Airbnb.
Yeah.
Hiyo ni red flag. Anafaa kupeleke kwake at least, in case of anything inasemekana ulikuwa kwake. Unajua Airbnb
Sip some water. Hiyo point ni safi. Ladies out there, I think mmesikia hiyo.
Hiyo point ni safi. Mwenye anasema point ya maana, sip some water.
Mm-hmm. Mm.
Sasa unaona ukienda Airbnb hakuna like management ile ya kufollow up ati nini imefanyika, umekuwa mkifanya nini the whole night.
Yeah.
Ni ile like you order, unasema, "Okay, we need this house for like 2 days." Then the owner of the Airbnb si anakuja after hiyo 2 days.
Yeah.
So anaweza kuja anapata like the incident isha happen.
Yeah.
Then unajua maybe wengine wanga hata wa meet physically, anakwambia there's somewhere they put the key, so we just go and pick it.
Mm-hmm. Exactly.
Sasa hawezi follow up ujue ni nani, eh? Ni nani specifically. Wewe unakumbuka tu na uko na phone number na line inaweza tupwa, mtu anaweza zima simu after kufanya kenye amefanya.
Yeah.
So ku identify pia hao watu inakuwa ngumu.
But kitambo kulikuwa na lodging, ni lodging. Si hadi saa hizi zipo.
Yeah. Zipo.
Lakini lodging hatukuwahi feel any incident ambayo ilikuwa ya kuogofya kama hii ya Airbnb wakati zilianza kuingia hapa Kenya.
Mm. Mm-hmm.
So I really don't know tatizo liko wapi. Is it about the security ya Airbnb ama watu wako just reckless?
Sidhani kama shida ni story na security ya Airbnb, because even if these Airbnbs were not there, kama it was bound to happen, ingefanyika. That lady would have been killed hata kama si kwa Airbnb, maybe hata kwa hiyo lodging, as you're saying. So I think our wenye wana take part in these things are serial killers. Okay, these are people who have done these things for way long enough. They know how to hide evidence. They know how to be smart about it, moving around, using girls out here. So I feel like ni the naivety in girls, okay? Ile yenye, yes, this guy has approached me. I feel like, we can take each other somewhere. Anakwambia si I book. Unajua, wacha nikwambie, when somebody tells you I've booked an Airbnb, automatically your head tells you this guy ni mtu yani kuna venye tu kidogo
Kwanza ukisikia jina booked for us.
Us, you get
Ai, us. Ai.
Nini inaenda kufanyika? Niambie, mimi sielewi, siwaelewi kidogo.
Hauelewi, hauelewi.
Unasikia fiti mbaya. Na sasa elewi.
Yeah, so I think si madem, we are sort of naive. We are naive, okay? And maybe, I'm not saying it's any girl's fault for that to have happened, but I feel like we are naive. And I am very sure while they were dating, because before wafike Airbnb they had been talking, right? There were some little red flags. Unaona kwa mtu, but you sort of assume them. Unasema,
Favorite color is red.
Color is red, green, sip water, sip water, my brother, sip, sip.
Sip, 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 sip.
Yeah. So ni kukuwa tu naive. I think we should be smart enough. And pia another thing yenye imechangishia hizi stories zote kufanyika, maybe you don't know someone, right? Maybe it's Facebook. Sana sana Facebook, Tinder, this,
Yes, sana Facebook.
Instagram,
yeah, Instagram. Nowadays they target girls from Instagram. Now it's Instagram, you talk for like a week or two, and then you're like, ah, see to meet. And then when you meet, you want to go lay with this guy.
and me. Oh,
You don't know this guy. Okay, mmejuana naye 2 weeks online, but you don't know physically what he is like, how he behaves, yani how he talks, unajua. So hiyo kukua naive na kukua, sijui niseme,
Happy like wewe.
ni the joy and overwhelming ama I don't know. Yeah.
Because hata kwa the incident itself, the towel ambayo ilitumika kupanguza damu na kukunja hizo body parts ilikuwa towel ya blue. Na the Airbnb manager alikuwa anasema kwamba towel ambazo zinatumika pale ndani ni za color white.
Right.
So kumaanisha sijui kama alikuwa anatry kuficha the evidence, maana hadi sasa hivi hakuna kichwa ya the lady.
oh, we,
Yeah.
Hiyo nayo tu inaonyesha tu ni rituals. Na watu, sorry to say, but watu wanasema ni the Nigerians ambao wako hapa Kenya ndo wanafanya those rituals za kukatakata body parts.
Those are rituals.
Kama kitambo kulikuwa na za kukata the breast, matiti.
Oh my God.
Hiyo incident ilikuwa ime happen so many time, lakini sikuona mtu mwenye alikuwa ameshikwa, but watu walikuwa wanasema ni the Nigerians.
So many times, yeah.
But we can't just point at you and say yes, it's you.
Yeah.
Juu hatuna evidence, tunasema tu juu ya watu walikuwa wamesikia.
Evidence ndo.
But now Dantos, you are a man. Nataka utuambie, you have hitted on me. Ni hitted?
Yeah, you've hit on me.
You have hit on me.
Yeah.
You have
Hiyo, unaona hiyo.
Eh! Yeah.
Hiyo.
Mm.
You have hitted on me.
Mm-hmm.
Siku ya kwanza, first week tuseme.
Mm-hmm.
But sasa kwa hiyo first week kitu yenye tunaongelelea ni about sex.
Mm.
Is that a red flag?
Right.
Like unaniambia which style do you love?
Mm. Oh my God.
Can we have some sex? Are you free? Like, we understand? Is that a red flag?
Okay. Okay, sijui mingi kuhusu sex, I'm not a sex expert, lakini kitu naweza sema ni mkiongelea vitu kaa hizo, maybe anatry kuwear out like anatry kuonyesha what he likes. So kulingana na hiyo sasa inaingia kwa personality ya the lady, kama una feel like kuongelea sex the first week ni red flag, si kitu poa, unataka kitu intimate but not in that way first, kwanza tujuane.
Not now, yeah.
Right.
Sasa hapo ndo sasa unaweza mdirect, unamwambia, si tumeongelea hii story sana, let's try at least tujuane.
Something else, right?
At least acha tujuane kwanza, to develop something, tujue kwanza hii ni nini.
Lakini you men mnakuwa na kitu ya maana ambayo mnaongeanga.
Si ndio? Your favorite color, Which food do you like?
A favorite food.
I know.
Hiyo ndo story. Si, hiyo ni kukujua, hiyo ni kukujua.
When's your birthday?
When is your birthday?
Na sio birthday ikifika hata muonekani.
Mm.
Jamani, Jojo wana vipi?
Naona vipi kuhusu nini?
Ni kuhusu hiyo kijana anakuja pale anakutongoza na anaanza kuongea mambo ya mapenzi.
Mambo ya mapenzi. Venye tu I agree with him.
Ngono pale.
You know people are different, right? Kuna mademu wanapenda chali akiongelea sex, that is how they like it, okay? Na kuna madem they do not want to go that path.
Right.
Wanataka msee mwenye yani ako slow. Yani ana take time kukujua. Yani of course we are human. You can talk maybe sex things but not so deep. Hadi unamwambia ati mimi which style do you like? And that is like week one. Tumejuana na wewe, you're already thinking about sex.
Na unapata wengine hapa hata hatujui styles ni gani, hata hatujui zinaitwa aje.
I know. I know. Exactly. So, people are different. So I can't speak for people. Yeah.
Tukiwa wadogo ulikuwa unapata your mother anakukazia kwa nyumba.
Mm-hmm. Mm.
Dantos, don't go and talk to Jojo. Jitabi, don't talk to Jojo, don't talk to Dantos.
Mm-hmm.
Kama wewe ni msichana usiongee na mvulana.
Mm-hmm.
Kwa ni mvulana asikupate ukiongea na msichana. You understand?
Mm-hmm. Yeah.
Ile picha ambayo tulipatiwa na wazazi pale. Kama kuna ile festivals ya watoto pale tukiwa wadogo, mzazi unapata kwamba anakukataza. Don't go, like usiende pale.
Yeah. Right.
Do you think ile kukaziwa wakati tulikuwa watoto wadogo na sasa hivi wakati tumegrow tuko na ile freedom kwa campus ina affect campus? Hata tunaweza kupata ile that freedom. Does it really affect us?
Ina affect.
A huge deal.
Ina affect
Eh?
Yeah.
sana.
Mm.
Sana, sana, sana.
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 Na hiyo effect.
Jojo, why are you smiling?
Na hiyo effect.
Ni kama ulikuwa unakaziwa pale.
Alikuwa na kazi huyu.
Ulikuwa unakaziwa.
Na mlijua
Tell us, tell us.
Lakini hakuna African home yenye unaweza sema hujakaziwa.
je?
Kama mamangu alikuwa
Lazima.
Yeah.
ananichapa, wa?
But hapo ndo na feel like our parents kuna
Gosh.
Kidogo.
kind of way kidogo hawako wametu bring up poa,
Ehe.
Yeah.
because tungekuwa ile free in a sense that tunaweza interact from ukiwa wadogo, najuanga like huu ni kama dadangu, acha nitajua venye nitamtreat, najua venye tuna relate from way way back ukiwa mdogo.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua kasa hii nimefika campus, mimi ni mtu nilikuwa nakaziwa. Wazazi wangu walikuwa wanakazia mbaya. So nimeingia campus, nafika huku, kwanza unajua pale Daystar unageuka hivi unaona mrembo huku, unaona mrembo huku.
Bas.
Mnaona tu, mnaona tu,
Hey!
Kwanza ana drive, kwanza ana drive, ana drive.
mnaona tu. Anaingia na Range Rover.
Ambana.
Pale kando ya lecturer ndo naenda kupark.
Niambie.
Sasa wewe ni mtu mimi ni mtu mwenye nimezoeshwa ile yenye unaona wasichana, achana na wasichana, we focus, enda usome nini nini.
Eh, yeah.
But ukifika huko unapata maybe upbringing yake ni different na yako.
Na yako, right.
Sasa akikuja kwako, okay, wazazi wetu wataichukulia ni kama anakuharibu.
Yeah.
But in a way kuna ile like mnaweza relate, mnaweza kuwa marafiki tu ile, mnaweza kuwa marafiki, si lazima ikuwe intimate, but you can have lady friends.
Yeah. Mm. Yeah.
Si lazima ikuwe intimate.
Yeah.
Mwanaume akuwe na msichana rafiki.
Kwani mi si rafiki yako?
Wewe una marafiki vijana?
Eh?
Ehe.
Mi si rafiki yako?
Ah, mi nimesema mwanaume wewe ni rafiki yangu.
Kwani sasa nikiwa rafiki yako mi si mwanaume?
Mimi ndo nilifanya tukakuwa rafiki.
Nikiwa rafiki yako mi si mwanaume.
You win, you win, you win.
Enyewe, good question. Good question. Good question. Je, si sip water.
Okay, super.
Sip, sip, sip.
Wewe ndo umesema. Sisi wote.
Eh, yeye ndo ana sip. No, yeye ndo ana sip.
Oh.
Okay.
Mm.
Hebu tuelezee hiyo maneno yako kwanza, hata pia sisi tukuhoji.
No, see.
Let the tables turn.
Okay, let them turn, let them turn, let them turn. Ay, ulikuwa unataka niongelee?
Sasa okay.
For you, hiyo swali kwanza yenye ulikuwa unauliza mambo na sex.
Oh,
Eh.
When a guy talks about sex in the first week yenye mmekutana na yeye, how do you feel? Is that a red flag?
Okay. Thank you for the question.
Kwa nini debate?
I thank you for the question.
Okay, but for me it depends.
Mm-hmm.
Kama tumekutana na wewe na the first sight vile tulikutana, I had a crush on you.
Mm-hmm.
Ukileta mambo ya mapenzi ngono pale, I'll be very happy. I'll be glad to chat with you and stuff.
Mm-hmm.
But kama wewe ndo ulini approach, then I feel nothing about you, I don't want.
Mm-hmm.
Juu sasa you have to like unanipatia ule muda, maybe if nitakupenda sawa, maana nikikutazama mara ya kwanza I never fell in love with you, right?
Mm-hmm. Mm, right.
So inafaa unionyeshe like give me some time to fall in love with you.
Yeah.
Ndiposa hata tukiongea mambo ya mapenzi unapata kwamba I'm so free with you.
Yeah.
Lakini nipate chali nimecrushia baba, tutaenda.
Eh?
You see, that's why I was telling you.
Eh? Sasa hapo sasa inaenda kwa personality.
Madem ni different. Yeah, personality ya msee.
Like ni wewe sasa kuamua.
Yeah.
Cause mi na feeling like sisi guys we have to do more.
Yeah.
Nyi ladies kazi yenu ni kurespond.
Mm-hmm.
Si ni ile ya kujituma, kujituma.
Mm. Kudu.
Lazima tujitume.
Hey, inabidi ujitume.
Kujitumatuma pale.
Baada ya dakika 2 tupige simu, tukiona ushiki tuna text.
Ba.
Hey.
Ndio hiyo sasa. Sasa ni wewe venye una receive sasa ndio ina determine like utaplace huyu msee wapi.
Mm-hmm. Yeah.
Kama huu ni mtu like sasa nikianza kuongelea mambo ya ngono na ndo tunajuana.
Na tukirudi kwa hii story ya the 24-year old lady ya Roysambu, do you think pia the society iko na involvement ndani kidogo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana sasa kama mzazi wangu angenifunza ya kwamba mwanaume wakati anakuja na kukuongelesha, kuna mahala ambapo mnafaa kukutana, kuna mahala ambapo hamfai kukutana. You know our parents actually hawakutufunza story na ngono, hawakutufunza story na relationship, 'cause we are growing, the hormones are growing and everything, understand?
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
But sasa our parents hawakufanya ile kazi poa na the society kutuleta pamoja vijana pale nyumbani wanatufunza hizi mambo, understand?
Mm-hmm.
Huyu msichana kukuja kukubali hadi kuja kwenye Airbnb for them to spend a night together, understand?
Together, right.
Society iko involved, parents, are they involved inside?
Yes. Yes, they are.
How?
And it's from both sides, right? I'll begin with the girl. Venye tumesema, sometimes kuna vitu hatufunzwangi na wazazi. I think they automatically expect us to understand things. So probably the girl was naive. Venye tu nilisema tu hapo mwanzo, she's naive. She didn't know it's a guy who's genuine. Amemapproach, twende Airbnb. Fine, we're gonna have fun because you like me, I like you. You get?
Yeah.
But there is more to that. Now let me come to the guy. The society has failed very, very a great deal when it comes to men, because hizi cases za kuona zimekuwa na men doing killings and hata not only killing but men being violent to ladies. So I feel like the society ime suppress wanaume ile yenye the feelings that they have to express out, waseme how they feel about some things, hawawezi kuiexpress, so they let it out on somebody they love. You get? Ama somebody they feel like they make feel
What?
English.
They?
Yani wanai bring out kwa mse maybe wanapenda ama mse ako close to them. Sijui kana make sense. So there's that toxic trait in men because maybe akiwa akigrow up ameambiwa mwanaume ulifai kulia, unalia unalia
Mwanaume hafai kulia.
Yeah.
nini?
Unalia why?
There are so many things men are battling from inside yenye unapata ana lash out that anger to people wenye wako close to them, because the people wenye pia wako close to him ndio amecause that behavior, character build up in the person. You get? So yeah, I feel like men really need to be talked to.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli.
Do you really need to be talked to?
I feel like we really need to be talked to. Hapo naye I support you.
Yeah. Yeah.
I support you because
Yeah.
Wacha ni share my personal experience.
Hebu share.
Please share.
Sasa mimi I hope mzazi hataona hii.
Mm.
Hata tunamwanika.
Hata yuko.
Anika. No, it's
Yako yourself.
Because unaona like for us guys, our parents wamekuwa so wako na masculinity mingi to an essence that atakuambia what he went through kufika penye yako, and anataka like we pia undergo the same.
yeah. Go through the same, yeah.
Sasa unasikia anaweza kuambia like anakuuliza, "And how old are you?" Sasa umemwambia, "Hey, dad, nimekuwa mahali hapa, unaweza nisaidia?"
Mm-hmm.
No, uko na miaka ngapi? Mimi nikiwa na miaka yako wewe nilikuwa nalisha familia, nilikuwa
I'm not you, Dad.
But mi kitu mi hujiuliza ni like, you worked hard.
Yeah.
Yeah.
My dad really worked hard and naweza sema sahi is somewhere.
Mm-hmm.
So essence ya mimi kupitia process yenye wewe uliwork hard, si mimi nikuje niendeleze tu hard work yenye uli nini
A smooth one.
Ikuwe smooth sasa.
sasa mimi ni push mbele other than kuanza zero na you are somewhere.
Yeah. Venye ulianza.
Si mi sasa ni push tu.
Exactly.
Sasa unaona like for us, point na try kudrive ni for us guys tuko na pressure mob, ni ile like pia being a man hawezi express vitu zingine.
Mm. Right.
We imagine mwanaume amekuja akasema tumeenda police station, nikaenda nikaripot nimerepiwa.
Mm. You see? You see, this is the exact reaction.
Unaona? Sasa inabidi nikigo kitu kama hiyo, inabidi nijiwekee, inabidi tu nijiwekee.
Exactly. Juu, it doesn't make sense
So
Kweli.
ati umerepiwa, like you're a man. You get that nini.
hata nilisikia mahali YY alikuwa anaongea akisema like yake ni a different experience. Alikuwa anasema alipatana na some gay guy akatry kumsaidia, so hiyo kitu ni traumatizing, but sasa alishindwa hata kuenda kuexpress ya mtu amwambie, "By the way, unakumbuka kuna time fulani nilikuwa nafaa kuja show nikakosa kuja.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Okay, reason yenyewe sikukuja ni hii. Kuna mjamaa alikuwa ananikatia, alikuwa na sasa unaona expression yenye umetoa ya kwanza ndio ungetoa pia wewe hiyo saa.
Na ni chali.
So inabidi acha kwanza nikae nayo, then maybe nikisha i suppress mpaka hiyo feeling ikaisha kabisa, at least naweza i voice out sasa.
Yeah. Mm. Right.
Sasa mi naweza sema like guys wanadagoaro
Alone. A lot.
Sipor,
Sipo.
Mambo yanachemka, mambo yanachemka.
Wara.
Mambo inachemka.
Wara. Sip water. Sip water.
Uh-huh.
Nikiongelea wanaume nasikia ngani.
You have a lot to say.
Unatetemeka mridimo pale.
Naogopa pia, naogopa kusema juu ya masculinity, but kuna lot.
Yeah.
Usijali, kuna set ingine tutafanya next.
Mm.
Lazima ukuje tena.
Mm.
Asante.
Mungu, bariki wengine.
Bariki wengine.
Wengine. Naitwa mara ya pili.
Unapewa mara ya pili.
Mara ya pili. Na niliomba vizuri mwaka, nikasema hii ni mwaka yangu.
Yeah.
Naona, walai naona.
Sema walai tena. Alright, basi tukimalizia pale, I want Jojo as a
Walai.
Mm-hmm.
lady, I want you to talk to the ladies out there. But you talking to them, nataka uweke in the angle of the Airbnb stories. Same to you, Dantos, you talk to the men out there in the angle of the Airbnb stories.
Mm-hmm.
Tukianza na the lady.
Right. So, to the ladies out there, whatever has been happening is really traumatizing, especially to the family members, because losing a person is not easy. So, because you love yourself and you love your family and you don't want them to go through that whole process, mourning, being public at yo uliuliwa kwa Airbnb na mwanaume, it doesn't bring a good picture. And I do not blame any lady mwenye aliuliwa in an Airbnb, because if it was bound to happen, it would have happened in one way or the other.
Now maybe some were having some pure intentions za getting true love.
Right. Yeah. So I would say, I think it's time we sit down, think about ourselves, and take time to know somebody. Because hii story ya kujuana na watu online, especially online meetings, guy, hizi story mingi za mtu kukutana na mimi, I met him on Facebook. Most of the gone bad stories za relationship inaanzanga we met on Facebook ama we met on Instagram. Take time, know somebody. Hata kama we meet online, I'm not saying online people are bad, but take time to know somebody before you meet. Ama hata mkimeet, they want mkimeet, make sure you keep tabs with somebody. Unamwambia cheki, nimeenda kumeet na huyu msee and I do not know him or her, So just ukue to stand by in case of anything, okay?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And do not go sleep with a guy day one na meet after like 2 weeks of online chatting, because you never know. People are wicked out here, and you have learned from the stories that have been happening.
Mm-hmm.
So ladies, this should be an eye opener for you guys. Please, please, please be careful with who you're dating, and do not ignore any red flags.
All right. Mm-hmm.
Hata kama favorite color yako ni yellow.
Red. Nataka ni green.
Yellow.
Purple.
Then toast to the men.
Yeah.
Me to the men, I don't have much to say.
Mm-hmm.
Mi naweza sema like take it from an angle ya what if it was your sister or your cousin or your relative
Mm-hmm.
Yeah.
ameundergo the same thing yenye una put another person's sister, daughter,
Yeah.
True.
innocent girl through. So ukiona some mental issues, it's better you seek like kumeet na psychologist.
Mm-hmm.
Unajua watu wanaonanga like kwenda ku open up for us guys inakuanga ngumu, but unaweza open up, just find someone mwenye hata kujudge.
Mm-hmm.
Yeah.
Hata mimi na prefer like endea stranger, msee, simamisha tu mtu mwenye unaona like ako na time, mwambie kila kitu, seek advice. Huyo ni mtu utapatana naye tena, so ana opportunity ya kukujudge juu akujui.
Tena, exactly.
Mm-hmm.
So anaweza kupea honest opinion, honest advice.
Yeah.
Ikishindikana, haina haja ya ku end up manze unapeleka someone's daughter anakuja for a good time, maybe amebambika na wewe, kumbe wewe intention zako it's just to end her life, perform rituals.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's not good, it's not good,
Mm-hmm.
Right.
Alright, penzi ni tamu tena sana, lakini kwenye hiyo safari, kwenye hilo tunda la penzi ambalo unataka kula, kuna changamoto mingi tena sana, which as ladies and men we just need to be very very careful out there.
it's not good sana.
I just want to say thank you so much, Dantos and Jojo Daystar University, for joining me here ndani ya Jalango TV.
About, right. You're welcome.
I'm so happy.
We're also happy.
I'm so happy.
Usilie, usilie oye, usilie oye.
I think we have to redo this one more time, right?
Hii nimeconfirm ya hii sasa ni mbili nakuja mbili.
Amen. Inshallah. Ya tatu.
One time.
Eh?
We need to just redo this, like we have to, right?
Yeah, we will. We will.
Alright, kwa wale ambao mmetutazama from the start till the end, we just want to say thank you, thank you so much for tuning in. Now more episodes, more talks are just coming on your way.
Coming, right.
So Jojo, your Instagram handles?
Right. You can find me on Instagram as Jojo Tyra, my YouTube channel at Talks with Tyra, and my Facebook at
Hey, anakuja hapo leo.
Joylan Kwamboka. Yes, that's no.
Mumanyi.
It's Joylan Kwamboka.
Aha. All right,
But
Right.
Dantos.
wasi kuinbox, usikubali wa kuinbox alafu wakutishie.
Usikubali.
I see ya. Oh, na TikTok.
Ah, mimi
TikTok ni hey, TikTok ni Jojo Tyra.
Dantos.
Mimi TikTok, Facebook @_Dantos_.
Yeah.
Niko tu Instagram na TikTok.
Mm-hmm.
Facebook unaweza nipata Dan Obuya.
Mm-hmm.
Niko wapi tena?
Twitter.
Twitter.
Ah, siku hizi inaitwa sijui X what. Ah, huko nilikuwa nikatoka.
X X Trail.
Inaitwa Threads.
Kuna Threads, kuna
X Trail.
Threads. Oh, Threads.
X Trail.
Threads.
eh?
Eh?
Achana nayo. So I'm only on Instagram, TikTok, Dan_Dantos_.
Achana nayo. Mhm. Mhm. Mhm.
Dances underscore and okay.
Asante kwa kutuona sisi hapa.
Dantos underscore. Na karibu karibu tena sana. Anytime you just feel like coming here, you welcome. Kwa wale ambao mnatutazama, if you want to join us, kuna nambari hapo chini ambayo tutaandika pale. Just text us. Kama you have a story you just want us to talk, unataka tu we just talk to ladies, to anyone out there, there's a number hapo chini, just chat, or you can even call, you can even reverse call. Then we just hit up, then we meet and just talk. Find me on Instagram kama Jitabi Suleiman, na pia pale kwenye mitandao ya Facebook, TikTok, Jitabi Suleiman. Thank you so much for watching. My name is Jitabi Suleiman and my super director ambaye amekuwa ametulia, kazi tu ni kucheka pale nyuma ya kamera, ajulikana kama Director Daya.